Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Hebu tumsikize Robert Masai kutoka kaunti ya Kajiado kuhusiana na mdahalo huu wetu wa leo. Naam, naarifiwa kwamba tutapata taarifa hiyo ya Robert Masai baadaye. Daktari, kabla ya kukukatiza pale awali, ulikuwa unazungumzia zile athari ambazo huwa zinajitokeza baada ya mtoto wa kike kukeketwa na haswa anapokuwa mwanamke anapoolewa. Tueleze hizo athari ni za aina gani?
Okay, asante kwa hilo swali. Kianzia tunaweza sema kwamba hivyo vifaa vinavyotumika katika ukeketaji ni vifaa butu, vifaa ambavyo si safi, na ndio wengine wanajaribu sasa kuweza kufanya hiyo ukeketaji katika mahospitali ama wanatumia health workers ambao wanajua kusafisha hizo vifaa. So athari ya kwanza ni infection. Okay? Kuna hiyo risk ya kupata bakteria zinaingia na zinaleta infection ambayo inaweza kuwa hapo chini ama inaweza sambaa mwili yote. Athari ya pili tunapata kwamba kuna ile tunaita bleeding ama kuvuja damu. Unapata kuwa hawana vifaa vya kusimamisha hiyo kuvuja kwa damu, na tunapata kwamba hizo sehemu za siri za mwanamke na mwanaume huwa zinakuwa na damu nyingi ambayo inatembea. Kwa hivyo kuvuja kwa damu ni athari kubwa sana, na inanikumbusha vitabu tulivyokuwa tukisoma shule ya upili. The River Between, tunapata one of the characters alipitia hili jambo and she died out of bleeding. Aliweza kufa kwa sababu ya kuvuja kwa damu. Na athari zingine tunapata depending na ile degree ambayo mwanamke amefanyiwa hili tendo, depending na kile ambacho kimetolewa, inaweza athiri sana sana wale wanakata hizo shavu za nje na shavu za ndani, inakuwa hiyo protection inapotea. Kwa hivyo inakuwa hata kupata infection kwa urahisi inaongezeka. Kwa hivyo hata baada ya yeye kupona, ako na hiyo risk ya kupata recurrent ile tunaita urinary tract infections, recurrent vaginal infections, hii ambayo hata inaweza dhuru mimba wakati anakuwa mjamzito. Okay. Athari zingine ni kama vile wanapopona hiyo kidonda inapona ina form scar tissue. Vile mwenzangu alisema earlier ni kwamba scar tissue huwa haina hiyo uwezo wa kuexpand. Kwa hivyo inakuwa hata wakati wa kujifungua inakuwa ni ngumu sana hizo tissues kuexpand. Okay. Scar tissue pia inakuanga mara nyingine iko na uchungu, saa ingine inaweza form ile tunaita keloid. Inakuwa sasa ni uvimbe, ngozi inafura hapo kwa scar na inafunga hata njia ya uzazi. Okay. Psychologically iko na madhara pia. Wanakuwa pia self esteem inaenda chini, wanajihisi kwamba wao si wanawake kamili, hawako complete as a woman by the fact that amepitia hili tendo, which is contrary to vile wanaambiwa kwamba kufanyiwa hilo tendo ndio inakufanya unakuwa mwanamke kamili, lakini we find it's the opposite. Sasa wana feel kwamba wanajihisi kwamba hayuko complete kama mwanamke na kuna jambo ambalo linakosa, hata hiyo confidence yake inakosa kabisa.
Naam.
Wengine wanapata ile tunaita post traumatic stress disorder, anakuwa anapata hizo picha, fikara zinamrudia kila wakati kila wakati, inakuwa pia to go about her daily life inakuwa ni ngumu sana. Wengine wanakuwa na anxiety disorders, okay, depression ina kick in na inawaathiri sana psychologically. Inakuwa hata kukua mama, kukua mzazi inakuwa ngumu sana, kukua bibi inakuwa ngumu sana kwa sababu tabia zingine chanzo chake ni hilo tendo, na inakuwa ni ngumu sana kurekebisha. Utaweza rekebisha physically, lakini pia mentally kuna urekebisho kule, we normally tuna collaborate na psychologists pia kuwasaidia kuweza kujikubali na kuweza kuaccept that yes, they went through it, walipitia hili tendo, lakini wanaweza jirekebisha kimawazo na physically. Wanapokuja wakati wa kubeba mtoto ama wanapokuwa wajawazito, unapata hizo recurrent infections zinaweza fanya hata mimba inaweza kutoka. Wengine hata wanakuwa hata na ugumu wa kupata mimba, sababu hata inakuwa hata hiyo njia ya uzazi yenyewe imefungwa kiasi kwamba hata ile damu ya mwezi ya kila mwezi haiwezi kutoka, inakuwa hata haina njia ya kupitia. Hizo ni athari ambazo tunaziona Katika some of our communities. Na inakuwa hata kwa wakati wa kujifungua inakuwa ni shida sana, aidha njia imefungwa ama wanakuwa ile na prolonged labor sana, kwa sababu njia ya uzazi haifunguki vizuri na wako at risk ya kupata fistula, ile tunaita fistula. Njia ya mkojo na njia ya uzazi zinaweza shikana, ama njia ya choo na njia ya uzazi ama njia ya mtoto zinaweza shikana, inakuwa wanavuja mkojo inapitia njia ya uzazi ama choo inapitia njia ya uzazi, kwa sababu hiyo prolonged labor, kwa sababu njia ya uzazi haifunguki vizuri vile ambavyo inafaa. Kwa hivyo hizo ni some of the challenges na some of the complications. Wengine wanapata uvimbe katika hiyo sehemu ya kisimi, wanapata ile clitoral cysts, wanapata cysts inazuia hata hiyo njia ya kufanya mapenzi na inafunga pia njia ya uzazi. Kwa hivyo some of those complications ndizo ambazo tunahimiza wasikilizaji kwamba tuzitilie maanani na tuweze kuzisikiza na tuzuie hizi complications kutokea. Asante.
Nataka kuangalia baadhi ya jumbe hapa. Kuna mmoja anasema Wataita walikeketwa wakiamini inapunguza hamu ya mwanamke. How true is this? Kuna mwingine hapa anasema FGM Mount Kenya bado inaendelea. Mwingine Francis Olenjiloi anasema kilichosababisha msichana wa Kimasai kutahiriwa ni kumzuia mwanamke kutembea na kutamani mapenzi ya nje ya ndoa. Mwingine hapa anasema Mashirima, hicho ni kitendo cha unyama. Mimi ni victim, nimeolewa miaka 10, sijawahi kufurahia ndoa yangu tangu tunaishi tulee tu, maisha isonge. Ni Magi kutoka Kimana. Mwingine hapa anasema ukeketaji bado uko chini ya maji. Mimi ni athiriwa wa ukeketaji kutoka Nyamira. Hata niko na kazini yangu ambaye anaendeleza kazi hiyo ya ukeketaji haswa wakati wa likizo za Disemba, lakini kwa siri. Ni biashara na wazazi wengine kuwa na akili kuwa msichana amekeketwa huwa ana less feelings, actually wanasema ni kupunguza makali. Lakini kuna jambo hapa ambalo limetajwa na mtazamaji. Natafuta huo ujumbe lakini siupate. Lakini nakumbuka alitaja hili kwamba kunao wanaowapeleka sasa watoto kufanyiwa na wahudumu wa afya. Labda unaweza kutueleza kidogo Regina kuhusiana na hili kwamba wahudumu wa afya wawe ni wauguzi ama madaktari ambao wanahusika katika swala hili. Je, ukisikia visa kama hivyo vinakutia wasiwasi?
Naam, vinanitia wasiwasi. Mwaka uliopita tulikuwa tunaongea na jamii. Mojawapo ya njia ambayo tunahamasisha jamii mambo ya kuwalinda watoto ni kupitia Community Based Child Protection Mechanism, ambapo huwa tunakusanyana na jamii, tunaenda tunaongea na wao na tunaangalia ni mambo yapi ambayo yanafanya watoto katika jamii zao wasiweze kupata haki zao. Na tulipokuwa tunaongea, jamii moja ambayo sitataja ikasema swala la ukeketaji lilikuwa limekithiri katika jamii yao kama mojawapo. Huwa wanasema mambo mengi. Wakishasema tunaanza kuangalia ni lipi ambalo mtalipatia kipaumbele. Na hiyo jamii ikasema ambalo watalipatia kipaumbele ni ukeketaji. Na tukauliza kwa nini? Wakasema hivi kwamba sahi kwa kuwa sheria ipo ambayo imekuwa ukikeketa itakuwa ni kinyume cha sheria, basi mbinu zimegeuka. Wahudumu wa afya ndio wanatumika kufanya huo ukeketaji. Na walikuwa nasema kwa vile walikuwa wanakusanya wasichana wanawapeleka mahali, si hospitalini, ni mahali kama nyumba. Mhudumu anaenda kule anakeketa hao wasichana, alafu anaenda zake. Hao wasichana watabakishwa hapo, wataangaliwa mpaka wapone ndio warudi makwao. Kwa hivyo unaona wahudumu wa afya tayari wanajua athari, kama vile daktari ametuambia hapa, wanajua athari za ukeketaji, lakini bado wanachangia. Hata ukiangalia takwimu za Umoja wa Mataifa zinasema kati ya wasichana wanne ambao wamekeketwa, Mmoja amekeketwa na mhudumu wa afya. Unaona sasa inatia wasiwasi kwa sababu iwapo sisi kama watu ambao, maana mhudumu wa afya amesoma, ni vipi basi yeye hata asahau, na hata yeye mwenyewe ndio anaona wale kina mama wakija pale wamekuja na hizo athari zote. Labda hata anamsaidia na mama mjamzito kumpata mtoto. Kuna wakati nilikuwa nafanya kazi hospitali na mama mjamzito alikuwa amekuja, alianza leba kama siku 2 zilizopita, ilikuwa upande wa Tana River, na kwa sababu ya distance kuja hospitali ilichukua muda mrefu kule nyumbani. Ule wakati alikuwa amekuja, kizazi kilikuwa kimeharibika, maana pale nyumbani pia walikuwa wanatumia kisu kufungua njia ya mtoto. Haikuwa picha nzuri, haikuwa picha nzuri kabisa. Na alipomalizwa hakutaka kushona tena hiyo njia, maana alikuwa anafikiria tena nikipata mimba nipate huu uchungu nije nikatwe tena. Haikuwa rahisi. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinatia wasiwasi, kwa sababu wao wenyewe wanajua athari, lakini tena wachangie kuongeza ukeketaji ni kitu cha kuhuzunisha.
Naam. Na kuna mwingine hapa anauliza kama mtu umefanyiwa ukiwa mtoto mchanga, maana kumekuwa na visa kama hivyo ambapo baadhi ya jamii sasa, ulivyosema Regina, wamebadilisha mbinu, sasa wanafanya kisirisiri na mtoto akiwa mchanga. Huyu msichana akiwa mtu mzima atajuaje kwamba alifanyiwa, ama zile complication alizotaja daktari zitakapojitokeza ndio atajua?
Kusema ukweli huwa sijui itakuwaje, daktari anaweza changia hapo. Lakini ujue si kama alifanyiwa akiwa mchanga, hata yeye mwenyewe hajui tofauti ya kitambo kabla hajakeketwa na baada ya kukeketwa. Kwa hivyo atakuwa akijua hivyo ndivyo nilivyoumbwa.
Naam.
Hakuna tofauti, hivyo ndio maumbile yalivyokuja na hivyo mimi niko sawa, sina shida yoyote.
Daktari.
Daktari anaweza eleza zaidi.
Hii inanikumbusha wagonjwa ambao tunaweza kuwa tumewaona walitahiriwa wakiwa wadogo, walifanyiwa hili jambo wakiwa wasichana wadogo, na one of them nakumbuka akisema kwamba alijua alipokuwa shule ya upili, ile tu kuongea kwa dom, hiyo kuinteract na wasichana wengine ndio akagundua kwamba iko jambo liko amiss mahali na kuna tendo ambalo alifanyiwa na kumbe hakuwa anajua. Wengine wao huwa tunajua ama wanaweza kujua wakati wa kujifungua. Huu muda wote amekuwa tu sawa, kwa sababu wale ambao wanafanyiwa wakiwa wadogo huwa hawajui. Kwa hivyo hata psychologically hawako traumatized. So they live a normal life, wanaishi maisha ya kawaida up until wakati wa kujifungua ndio muuguzi atamwambia na hapa mami kulienda aje? Then mama anamuuliza unamaanishaje daktari? Wengine wao wanagundua hiyo wakati, na wengine pia wanagundua through interaction, through talking, through researching online. Then unapatana na picha ya sehemu za siri za mwanamke, then unajiangalia unaona kuna kitu ina miss, kuna kitu iko tofauti.
Niko tu.
Na hivyo ndio wengine wao huwa wanagundua kwamba hilo tendo lilifanyiwa.
Naam, kuna mmoja hapa anasema machifu wanapaswa kuwa katika mstari wa mbele kutekeleza wajibu wao, na iwapo kuna wale wanaokosa kuwajibika basi wasimamishwe kazi, kwa sababu ikiwa wao ndio wako karibu na wanakijiji na wachukui hatua basi kuna jambo. Huyu ni anasema eneo la Tiaty machifu hawafanyi kazi ila wameingia kwenye siasa tu. Huyu ni Rogers kutoka Tiaty. Mwingine anasema vita dhidi ya ukeketaji ni vigumu kumaliza kwa sababu ukeketaji ni mila na utamaduni ambao umekuwa tangu jadi. Nadhani takwimu zenyewe zinaonyesha kwamba hivyo visa vimeendelea kupungua na tukiendelea na hamasisho basi vitakomeshwa kabisa. Joyce kutoka Kajiado anasema wanawake waliokeketwa wanapaswa kuelimishwa kwa hilo kwamba sio jambo nzuri kwa sababu hao ndio wanaunga mkono kwa kutekeleza ukeketaji. Ni Joyce kutoka Kajiado. Hebu basi tumsikize Robert Masai kutoka Kajiado.
Katika kituo hiki cha Hope Beyond kilichoko eneo la Kimana, Kajiado Kusini, zaidi ya wasichana 50 wamekimbilia usalama wao. Licha ya vicheko, tabasamu na furaha walio nayo, watoto hao wana bahati ya kuepuka kisu cha ngariba ambacho kimesababisha dhiki si haba kwa wasichana na wanawake wasiopungua milioni 200 duniani.
Ripoti ya afya humu nchini ikibaini kuwa 15% ya wasichana na wanawake nchini wanakeketwa. Wasichana katika kaunti zaidi ya 20 nchini wanakeketwa kisiri.
Nilipomaliza class 8 December nilipata marks 311. Alafu baada ya kumaliza shule nilitahiriwa. Alafu wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kunipeleka shuleni. Sasa babangu alikuwa anataka kunipeana.
Nimewaita wakati wa usiku, nikilala nikaamshwa nikaambiwa amka uoge, maana leo ndio unafanyiwa ukatazaji.
Ukeketaji ukichangiwa na uchochole nyumbani, familia haswa za wafugaji zikipania kuwaoza wasichana punde baada ya kukeketwa ili wazazi wapate mahari na kujikwamua kutoka kwenye lindi la umaskini.
Baba yangu alikuwa na fikra ya kunioza ili aweze kusomesha wadogo wangu. Waliweza kunifanyia ukeketaji ambayo sikuitaka, lakini nililazimishwa.
Hata huko kwetu kuna wasichana tu wamemaliza shule wakapeana.
Na because amekeketwa kwa sababu mzazi hana uwezo ya kumpeleka shuleni, anampeana kwa ndoa ya mapema, ndio pia aweze labda ako na watoto wengi aweze kusomesha wengine,
Na licha ya juhudi za wadau mbalimbali kupunguza visa hivyo vinavyochochewa na mila iliyopitwa na wakati, kuna kibarua cha kupambana na mbinu mpya za kuendeleza ukeketaji wa wasichana.
Communities have gotten information, they are aware of the legal laws and the many policies that we've put in place, even at the county level. But then now they have come up with ways to evade and circumvent the law.
kwa sababu wamejua hata wasichana tumewaempower wote wakiwa mashuleni, na hata hiyo mentorship tunafanya tumewaempower, so wanajua ya kwamba wakijaribu kuambia, wakiwaambia mapema watatoroka na wataweza kukataa, lakini sasa wanawezwa kwa sababu wamelala usiku, anamkiwa na anakeketwa.
Kamishna wa Kajiado Jude Wasonga anasema hulka ya kuwakeketa wasichana ilikuwa imepungua kwa kiwango kikubwa mwaka uliopita, lakini imechipuka tena kuanzia mwezi Novemba.
Mara mingi wakati tunaelekea mwisho wa mwaka, mwezi wa 11, 12, ndio huwa inakuwa wakati hizi visa zinakuwa mingi, lakini hii mwaka uliopita hatujakuwa na zile cases ambayo ziliweza kuangaziwa zaidi, lakini tunajua kuna zile zingine pengine moja ama mbili ambayo ilifanyika kwa watu wa kujificha.
Ulimwengu ukiadhimisha siku hii ya kutoa hamasa kwa jamii, wadau wamesalia na kazi kubwa ya kukomesha kabisa ukeketaji na kuwafikia azma ya kitaifa ya kuangamiza ukeketaji kufikia mwaka wa 2023. Robert Masai, runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.
Naam, kutoka kaunti ya Kajiado, hebu nisome baadhi ya jumbe hapa. Kuna mmoja anasema pale kwetu Igembe South ukeketaji umekuwa donda sugu, sababu huwezi kupata heshima kutoka kwa community kama hujafanyiwa. Mwingine hapa Caroline kutoka Nairobi, naona anachangia hili swala ambalo limetajwa hapa, kwamba wanawake ndio wanaeneza huu uvumi, kwamba anasema hii kitu ya kukeketwa ni nzuri na ni mbaya. Ni nzuri kivipi? Mimi ni mmoja wao, na tangu niolewe sijawahi kutamani mwanamume mwingine tangu hapo, but pia iko na madhara. Daktari, hebu nisaidie kuelewa, manake kuna uzuri gani wa kutofurahia tendo la ndoa?
Wacha tuseme hili tendo la ndoa iko na two aspects. Okay? Iko na psychological aspect, saikolojia, na iko na tendo lenyewe, the physical aspect of it. So unapata kabla hata ya tendo mtu anafikiria hilo tendo. Kwa hivyo inategemea sana upbringing ya huyo mtu towards hilo tendo la ndoa. Ni beliefs gani ambazo alilelewa akielezewa kuhusu tendo la ndoa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, inapokuja kwa the act itself, na kwa hilo tendo lenyewe la ndoa, tunapata wale ambao wanatoa kisimi. Okay? Glans of the clitoris, or ile kichwa ya kisimi, mbele ya kisimi, inabeba a lot of sensation na hamu nyingi inatokea hapo. A lot of sexual stimulation huwa inatokea kwa Hiyo sehemu ya kisimi, hiyo ya mbele ya kisimi. Kwa hivyo tunapata kwamba wale ambao wamefanyiwa hili tendo inakuwa ni ngumu sana psychologically. Yes, anaweza kuwa prepared, lakini pia hiyo sehemu ya kisimi ambayo imetolewa inakuwa sasa kuna upungufu wa aina yake wa kuweza kushiriki ama kupenda hili tendo la ndoa. So inakuwa wanawake wengine wako tu kwa sababu ya kumfurahisha mzee wake, lakini yeye mwenyewe hafurahii hili tendo kwa sababu yes, mafikara yanaweza kuwa tayari, anafikiria hili tendo, lakini sasa inakuwa kumtayarisha pia aweze kufikia kuwa tayari kabisa inakuwa ni changamoto sana. Na inakuwa sasa kama hapati hiyo hamu na kama hawezi kufikishwa mahali anafaa afike ndio ili aweze kuwa tayari kwa hili tendo, inakuwa hata hana hamu ya hiyo mapenzi na anaifanya tu out of obligation kwa sababu ameolewa. Na unapata sasa hana hiyo wakati ama hiyo hamu ya kutamani mwanaume. Kwake tendo la ndoa ni la kupata watoto na la kufurahisha mzee, ambalo ni kosa kwa sababu tendo la ndoa baadhi na kuweza kupata watoto inasaidia sana kushikilia ndoa. Okay? Na kuongeza mapenzi katika ndoa. Kwa hivyo sisi kama madaktari wa kurekebisha huwa tunajaribu kuona vile tunaweza tengeneza hiyo kisimi ikuwe inaweza kupata hiyo sensation yake tena. Tunajaribu kujaribu kuongeza hiyo sensation. Kuna sehemu zingine katika hiyo sehemu ya siri ya mwanamke ambayo inachangia katika hizi sensation, lakini kisimi ndio imebeba ile nyingi sana. Na hii ndio wengi wao wanaenda na wanatoa. Wale ambao wanatoa hiyo ngozi ya nje pia ina madhara yake pia katika hiyo kuchangia kupunguza hamu ya mapenzi. Other than that, tunapowafanyia hii urekebishaji pia inabidi sasa psychologically pia tunawatayarisha, kwa sababu unapata mwanamke hajawahi furahia ili tendo la ndoa. Kwa hivyo lazima pia afunzwe polepole na aweze kukubali kwamba yes, nilikuwa sina hii sehemu na kuna vile madaktari wamejaribu kutengeneza na kuna uwezekano mkubwa naweza furahia tena hili tendo. So tunawafunza polepole, it's a process. Huwa haiishi na surgery peke yake, no. Ni kitu ambalo tunawafunza over time, kwa sababu unapata hata ni jambo hajazoea, ni jambo hajai kuwa nalo. So unamfunza over time hiyo kuwa rehabilitate. Let me use the word rehabilitation. We try and rehabilitate them over time ndio waweze kufurahia hili tendo la ndoa, na mwishowe pia familia zinaokolewa kupitia kwa hiyo.
Na kuna mmoja hapa anarejelea lile jambo ambalo Regina alikuwa amelitaja, anasema msichana akikeketwa hospitalini kuna madhara yoyote yatatokea?
Hiyo kukeketwa hospitalini, ile ambayo inazuia tu ile adhara inayozuiliwa peke yake ni infection.
Mwelimishe tu.
Hiyo ndio tunaweza sema inaweza zuiliwa, na hiyo kuvuja damu, because wataalamu kwa hospitali wako na hiyo uwezo wa kuzuia infection na kuzuia kuvuja kwa damu. Na sio kila mtaalamu, wengine watakwambia ilifanyiwa hospitali, lakini utapata ni mtu si daktari. Unajua in our community mtu yote ako na lab coat na ako kwa hospitali anakuwa considered daktari. Wengine si madaktari, wengine si wauguzi, kwa hivyo hata hawana habari ya vile wanavyofanya. Atatumia tu ile elimu aliyoelimishwa na watu wa kwao, alafu kwa bahati amejipata anafanya kazi hospitalini. Kwa hivyo ile athari tu inayozuiliwa ni infection na kuvuja damu. Hizi athari zingine bado zipo, na hata hiyo infection huwa haizuiliwi 100% because unapata, as I mentioned, kuna wale ambao hawajui njia za kuzuia hii infections zaidi, na pia anapoenda nyumbani hujui ile usafi kama inaimarishwa, na unapata mwenye anafanya hajui kumweleza vizuri jinsi ya kutunza usafi. Kwa hivyo as much as inazuia hizo athari, bado hizo athari ziko. Bado hiyo kuvuja damu saa ingine inakuanga very problematic kwa mauguzi wengi. Unapata kama huna mtaalamu ama daktari wa upasuaji wa kuzuia hiyo kuvuja damu inakuwa ni ngumu sana. Sometimes you can even lose a patient mkiona tu damu inavuja mpaka mgonjwa anafariki kwa sababu ya kuvuja tu kwa damu kutoka kwa hizo sehemu za siri. Yeah.
Kuna jumbe hapa kutoka Carilas Omondi, anatutumia ujumbe kutoka Kisumu.
Anasema wazazi wajue kuwa ukeketaji hauleti mume mzuri kwenye ndoa, pia hauleti chakula mezani, bali elimu ndio ina manufaa mengi. Ni ujumbe wake Carlos Omondi kutoka Kisumu. Tunapumzika kidogo tu tena, tutakaporejea nitakuwa na kuarifu zile taarifa ambazo tunazipa kipaumbele saa 7 pamoja na kupata kauli za mwisho kutoka kwa wageni wetu. Usiondoke hapo.